Management ya mwimbaji wa muziki wa Injili hapa Tanzania Joel Lwaga imefunguka sababu ya kwa nini Joel hakutumbuiza katika tamasha la Churchill Crossover ambalo lilifanyika Disemba 31 mwaka jana huko katika eneo la KICC Nairobi, Kenya. Sasa kupitia ukurasa wake ameweka taarifa hii kwa umma akisema, kwa mashabiki na wafuasi wetu wapendwa, tunasikitika sana kuwajulisha kwamba Joel Lwaga na timu yake hawakuweza kutumbuiza katika tamasha la Churchill Crossover lililopangwa kufanyika tarehe 31 Disemba mwaka 2024 katika viwanja vya KICC Nairobi, Kenya. Ingawa timu yetu ilifika eneo la tamasha kama ilivyopangwa, tulikumbana na changamoto kubwa katika mipango na maandalizi ya tamasha ambayo hayakufikia viwango vilivyokubaliwa na masharti ya mkataba. Kama wahudumu wa Injili na wataalamu, tulijitahidi kwa bidii na kushiriki mazungumzo na waandaaji wa tamasha katika juhudi za kutatua changamoto hizi na kuendelea na utumbuizaji. Kwa bahati mbaya, hatukuweza kufikia makubaliano kwani mazingira hayakuwa rafiki kwa Joel Lwaga kupanda jukwaani. Tunaomba radhi kwa dhati kwa mashabiki wote waliokuja wakiwa na matarajio makubwa ya kushuhudia huduma ya muziki ya Joel. Sapoti yenu inathaminiwa sana na inatuumiza kwamba hali zilizo nje ya uwezo wetu zilisababisha matokeo haya. Kama Ospo Music Group tumejidhatiti kudumisha maadili na taaluma ambayo wasanii wetu wanawakilisha. Tunaamini katika kuhakikisha mazingira salama na ya heshima kwa maonesho, na tutaendelea kutetea viwango hivi siku zijazo. Asanteni kwa uelewa wenu na msaada wenu wa daima. Tunatarajia kutengeneza fursa zaidi za kuungana nanyi siku zijazo katika hali bora. Sasa maelezo yanaeleza kwamba kulikuwa kuna mazingira ambayo hayakuwa rafiki kwa Joel kupanda jukwani. Haijulikani sasa ni mazingira yapi. Je, hakulipwa pesa yake? Kulikuwa kuna mushkeli gani ambao ulitokea? Lakini ndo hivyo, Joel hakutumbuiza, ambapo alikuwa ameshawasili Nairobi akafanya press conference akiwa na kina Israel, Christina Shusho na waimbaji wengine walikuwa pamoja, lakini Joel yeye hakutumbuiza kwa sababu hizi ambazo amezitaja. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.